Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Twende tukaangazie kuhusu mambo ya jicho la tatu. Na jicho la tatu iweje, nifanyaje ili mtu aweze kupata kufungua jicho la tatu? Haya, tunaenda kuanza. Jicho la tatu, unatakiwa mtu uwe hauna mawazo ya aina yoyote katika kichwa chako. Unatakiwa usiwe sehemu yenye kelele, unatakiwa sehemu tulivu ambayo haiwezi kukusumbua, na atakiwe mtu ambaye ataweza kukukera mpaka ukashindwa kufanya zoezi hilo. Unatakiwa uwe sehemu ambayo ni wewe mwenyewe, ama hata kama una mwenzako basi atambue na aache kelele ama asikusumbue. Na unatakiwa unapoanza zoezi hilo la jicho la tatu, mavazi hage ambayo unatakiwa kuyavaa ni mavazi yasiyo kubana, mavazi ambayo yanatakiwa yawe ni mepesi. Mfano kuna zile nani zile za kulalia kwa upande labda wanawake, na kwa upande wa wanaume kuna zile pensi au bukta fulani hivi ni nyepesi huwa hazibani. Basi hizo ndizo nzuri ambazo za kufanyia zoezi hilo la jicho la tatu. Na katika mambo ya jicho la tatu unatakiwa kuwa jasiri, unatakiwa kujitoa kweli katika kufungua jicho la tatu, hutakiwi kuwa mwoga. Na unapoanza kufanya zoezi la jicho la tatu unatakiwa kuvuta pumzi kwa kutumia mdomo kuelekea tumboni, na utoe pumzi kwa kutumia pua kwa utaratibu. Na vile vile unatakiwa kusema neno moja la kusema mei, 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 huku unavuta kuingia ndani na kutoa kuelekea tumboni. Sawa sawa. Na kuna vitu ambavyo utaviona. Cha kwanza, lazima utaona dalili ya kichwa kuwa kizito, na unatakiwa uendelee wala usihofu, kwani mwanzo wake wa kuanza kufungua jicho la tatu. Na jicho la tatu asilimia kubwa ukienda zaidi utaona hata paji la uso linacheza, sehemu ya paji la uso linacheza, maana sehemu hiyo ndipo lilipo jicho la tatu. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Ukitaka mafunzo zaidi muone Tabibu Ramadhani kwa namba ambayo inapita.